Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Nzuri. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi nzuri ya Dola 100 za Kahaba Mstaafu. Tunaendelea kutoka pale tulipoishia. Nyie, muda wa disco huu, alisema mmojawapo huku anavaa haraka haraka. Disco? Kwani kuna disco humu? He, kumbe we ni mgeni. Walishtuka wale wadada wakatoka na kumwacha Mchopa na tafakari. Alitoka akakutana na watu wengine wanaingia kwenye chumba kimoja na yeye akaingia humo. Alikuta watu wanavua nguo kisha wanashuka kwenye ngazi zinazoingia ardhini. Basi na yeye akafuata mkumbo akavua na kushuka chini. Ali aliingia kishingo upande akiwa na Zena. Baada ya kuingia tu humo, Zena akamwacha na kwenda kusikojulikana. Wingi wa watu ndani ya ukumbi ule wa siri ulifanya wasiweze kujuana kirahisi. Ali akamwona huyo DJ mwenyewe sasa anayepiga magoma. Kwanza amevaa kinyago cha fuvu chenye pembe kichwani. Ali alipigwa na butwa hatari. DJ mwenyewe alikuwa anapiga ngoma kali ambazo hajawahi kuzisikia popote. Ule sijui ni mziki gani. Yaani hata mapiano inasubiri. Sio kwa vaibu lile, maana raha ya mziki unasababisha hata usahau kama DJ anatisha na kinyago chake. Kuna hali fulani ilimvaa Ali, akajikuta anaanza kunesa taratibu, mwisho akaanza kucheza. Watu wote wakawa wanacheza huku wanatokana matusi makubwa ya ajabu. Taa zikazimwa, mziki ukaendelea. Lakini muda huo mvua ikaanza kunyesha. Sasa vile wako gizani halafu maji yanawamwagikia, wakawa wanapiga kelele kubwa, yani midadi ikawa inawapanda balaa. Mwanzo alihisi ni maji ya kawaida, lakini akaja kugundua kwamba yale yana uzito kidogo, sio kama maji ya kawaida. Lakini wakati anaanza kuwaza kile ni nini, kuna mwanga ulipiga mara moja kama radi. Ulivyopita haukukaa hata mara moja ukazima. Lakini ulivyopita si ndo akaona damu zinamwagika. Hapo hapo akili yake ikapotea, ikaja sijui akili gani. Kumbe yale sio maji, ila ni damu zinamwagika kutoka juu. Akaanza kusikia watu wanapiga kelele. Baadaye zile kelele zikakata. Akaanza kusikia miguno ya watu wanafanya mapenzi. Walikuwa wanapiga kelele hasa wanawake, wanamaanisha wanaenjoy kuliko kawaida. Si muda naye akajihisi kupapaswa. Hisia zikiwa kali, bakora imesimama hadi inauma. Mikono ya mtu aliyempapasa ilikuwa ina joto na ilikuwa laini balaa. Yule dada ambaye hakumwona sura akamkumbatia, akamwongelesha kwa lugha isiyoeleweka, lakini akashangaa anaelewa maana yake. Siku ya leo utaikumbuka maisha yako yote, alisema yule dada, kisha akamshika mkono Ali, akamlaza chini sakafuni kwenye damu. Muda huo mziki unaimbwa mzuri, una vibe la kutosha. Yaani ule mziki ukiletwa duniani, ama piano na afrobeat zinakufa. Hata hiyo miziki ya wazungu inakufa. Ali akampapasa yule mwanamke ambaye hakuona sura yake, kisha akaingia katikati ya mapaja yake. Leo unaenda kumla mwanamke mtamu kuliko uliowahi kuwala duniani, alisema yule dada kwa lugha yake ya ajabu. Ali mizuka ikampanda, akamsogezea bunduki langoni, akaigusa ikulu tu kwa juu juu. Hapo akapata msisimko wa ajabu. Ah! Mwanaume alijikuta anaguna kabla hata hajazama ndani. Basi taratibu akaugusa utamu, akazamisha bakora yake kwenye papuchi inayobana hatari. Ilikuwa sio rahisi kuzamisha bakora yote. Ilipoingia tu ile ikulu ikajiachia, ikawa kama inabana na kuachia. Yaani ndani yake ikawa ni kama bakora ikiwa inanyonywa mdomoni. Halafu sasa ndani tena kama vile kuna ulimi. Nyie, Ali alijikuta anachanganyikiwa. Utamu aliousikia ulimfanya watupe wazungu haraka sana. Kingine sasa, yani hisia hazikati. Akawa akimaliza anaunganisha, huku yule mwanamke analia kwa sauti tamu ya mahaba. Disko zima lilikuwa linatoa sauti za mahaba tu, kumaanisha kuwa kilichokuwa kinaendelea kwake kulikuwa kinaendelea na kwa wengine. Wanawake walilia, kumaanisha kuwa na wao kuna wanaume walikuwa wanafanya nao mapenzi waliowafikisha kwenye kiwango cha mbali sana cha raha. Ghafla mziki ulizima, na muda huo huo kila mtu akafika safari yake ya mwisho. Mwanamke aliyekuwa na Ali alimsukumia pembeni, kumaanisha mechi imeisha. Unaenda wapi?
Baki na mimi, alisema Ali baada ya kuonja penzi tamu la kiumbe yule gizani. Unataka nini? Baki na mimi. Nitarudi ukinipa sadaka. Sadaka gani? Damu. Ghafla taa ziliwashwa. Ali akaona jinsi watu wamelala uchi kwenye damu, huku wanawake wakitokwa na mbegu kwenye sehemu zao za siri. Ali alimwangalia Rastamani aliyekuwa amelala pembeni, anatabasamu. Vipi, unatabasamu nini? Nafurahi kupata hii burudani. Kwani wewe umeonaje ndugu yangu? Kwani tumefanya mapenzi na nani? Mbona huyu demu mtamu hivi? Na mashetani. Eti? Taa ikazimwa muda ule ule. Ilipozima tu na wao wakapoteza fahamu, hawakujua kilichoendelea, wote wakazimia. Ali alikuja kushtuka yupo kwenye kitanda kizuri sana. Pembeni yake alikuwa amelala mwanamke aliyefahamiana naye kwenye jumba lile. Zena. Alijikuta ameropoka. Baby, umeamka? Ngoja nikuandalie chai mume wangu, alisema Zena huku anainuka. Hebu subiri kwanza, hapa ni wapi? Kwangu. Na pati je? Jamani, pati siliisha tukarudi nyumbani hapa jamani. Unajua nakuuliza maswali ya msingi, kuna vitu sivielewi. Imeishaje? Na tulikuwa wapi usiku ile kwenye ile damu? Acha maswali tule tushibe kwanza, ndo uulize maswali yako. Huku napo Mchopa alikuwa amemkalia kooni Sister X, sababu ile hali iliyomtokea Ali na yeye ilimpata. Niambie, kule chini kwenye madamdamu nimefanya mapenzi na nani? Na hapa nimefikaje? Baby, sasa ukikasirika hivyo inakuwaje? Niambie, mi sielewi. Pati kama la kishetani vile na wewe, nakuomba uishie hapo hapo, usije ukaniponza. Sasa hivi utarudi mtaani kwenu kule kula miogo. Taarifa zako zote ninazo. Unataka kujua nini? Kuwa ulisex na nani? Mi mwenyewe sijui nimesex na nani. Nawezaje kukupa wewe jibu sasa? Cha msingi hapo umesex, umeenjoy basi. Mengine yaache. Uko salama au kuna kitu kimepungua? Sister X alikuwa mkali ghafla. Kijana akaishiwa usemi. Swala la kurudi nyumbani kula mihogo na kulalia ulimi wa mbwa hakutaka kabisa. Siku zilienda, muda huo Ali akawa anaishi kwa Zena na Mchopa naye anaishi kwa Sister X. Wote sasa wakawa anaishi maisha mazuri tu. Huko mtaani amemwacha kijana Sulei ana haso. Siku moja akiwa usingizini, Ali aliota ndoto. Alimuota yule mwanamke mtamu aliyeseksi naye kwenye ile pati ya makahaba. Mwanamke yule alimjia usingizini akiwa ameficha sura yake, akaanza kumwambia, "Mpenzi, si ulisema nibaki? Mbona hutoi sadaka? Nataka sadaka. Nataka damu." Ali alishtuka kutoka usingizini huku anahema sana. "Vipi?" aliuliza Zena. Ali alikuwa na hema kama ametoka kukimbizwa na simba. Zena alimshika mkono. "Baby, una nini?" Nimeota, nimeota. Umeota nini baba? Yule mwanamke kwenye pati disco ya damu. Wow, baby jamani, amekwambiaje? Zena alipokea kwa furaha sana hadi Ali akashangaa. Mbona unashangilia? Wewe niambie, amekwambia nini? Baby, unaenda kuwa tajiri, niamini mimi. Utajiri kivipi? Huku amesema kwamba anataka sadaka. Sasa si ndio unatoa sadaka, mambo yananyooka. Unaanza kumiliki magari yako ya kifahari na vitu vingine. Sadaka gani? Damu. Damu ya nani? Ya mtu. What? Mchopa na Ali ikabidi wakutane kwanza. Hali ilikuwa tete sana. Alichokiota Mchopa ndicho kilichomtokea Ali. Wote walikuwa wanapitia hali inayofanana. Wakapigana simu na kukutana kwenye hoteli moja ya hadhi ya juu sana. Kila mmoja akaja na gari la bibi wake. Mchopa akaja na Range ya Sister X na Ali akaja na ndinga ya Zena. Oya mzee, mbona mimi sielewi? Alisema Ali. Muda huo wamekaa kwenye meza karibu kabisa na bahari. Mzee, mimi mwenyewe sielewi, lakini Mchopa, wewe ndio umenileta huko.
Sasa unawezaje kusema uelewi? Nipe majibu bwana, ili niweze kuelewa kaka. Mzee, sina majibu zaidi, ni kwamba tumekamatika. Kivipi? Unakumbuka mimi nililetwa huku na Mnyamwezi akisema kwamba anatakiwa mtu wa show kali? Ya. Basi hata sio hivyo. Mnyamwezi anadanganywa tu kuwa kahaba anatafuta mtu wa kumkaza. Sasa anatafuta nini? Kaka, nyota, mi si yule dem nimembana, ameniambia kila kitu. Amesema kumbe ni kisingizio tu kile. Kila anapoletwa mwanaume, hata kama awe ngangari vipi, anasimamia show vipi, lakini lazima azidiwe tu. Sababu anakuwa hafanyi mapenzi na demu wa kawaida, anakuwa anafanya mapenzi na majini. Duh, e bwana e. Kwa hiyo kilichotokea, mimi nilifika wakaipenda nyota yangu. Ndio maana mpaka leo hii niko na yule manzi. Sababu kinachomridhisha sio penzi, ni nyota. Kupitia mimi anapiga mpunga na mimi. Namaanisha sisi tunaingizwa kwenye chama chao. Tukishapewa mali zetu wanaachana na sisi. Wanaanza kutafuta watu wengine wenye nyota kali. Da, sasa hapa ndo nimeelewa. Ujue nilijiuliza sana, ukahaba gani huu wa kununua magari ya pesa ndefu vile? Sasa ndo naelewa. Sasa ndo naelewa kuwa hawa mademu ni mafrimasoni hawa. Ndo hivyo kaka, tumenasa. Bro, hebu nikuulize swali. Kwako ulipelekwa na Mnyamwezi. Sasa mimi ilikuwaje? Maana nilienda tu kwenye party na wewe ndo ulinipeleka. Wewe kwako iko hivi, yani mimi naleta rafiki yangu kama nilivyokuleta. Lakini sasa kuna haya mawili. Moja, kama wa nyota nzuri, unapata demu mule mule, anakupa maisha na kuingiza rasmi kwenye chama. Lakini kama wa nyota mbaya, unaona kule kwenye disco dam kule. Ndio. Kule brother, ukienda mwenye nyota mbaya, yale mashetani tuliyoyafanya nayo mapenzi yale yanafika yanakutafuna mzima mzima. Kwa hiyo basi, wakati sisi tunapewa mapenzi na mashetani, kuna wanaume wengine walikuwa wanatafunwa na kunyonywa damu, na wanawake walioshindwa kuleta sadaka pia wameuawa. Duh, Mungu nisaidie mimi. Ukimya ulipita. Vijana walikuwa wameingia kwenye mtego bila wao kujua. Tamaa ya maisha mazuri bila kutoa jasho ilikuwa imewaingiza matatizo. Walikuwa kwenye wakati mgumu uliohitaji maamuzi ya haraka. Kaka, kwa hiyo tunafanyaje? Aliuliza Ali. Inatakiwa sadaka ya damu. Ukimtoa mama au ndugu yako wa karibu kama dada au kaka na kadhalika, inakuwa sadaka ya muda mrefu. Unamaanisha nini? Kuna namna ya kuepuka ndugu zako wasitolewe sadaka. Njia gani? Kuua watu watatu kila mwaka. Mchopa, umeyajuaje haya? Unanipa mashaka unajua. Uliyajuaje haya? Ali, naomba sana utulie. Haya yote nimeambiwa na Sister X. Da, umeniua we jamaa. Umeniua na demu wako. Sijakuua, unaweza kuamua. Kuamua nini sasa? Kurudi kwenye maisha yale ya kushindia miogo kwa Mama Asia, au kukaza kujenga maisha bora na kutoa sadaka kila mwaka mpaka miaka 5. Una maana sadaka zina mwisho? Miaka 5 watu 15. Unakuwa umetimiza sadaka. Unakuwa na maisha yako miaka yote. Au ukubali kumua mama yako na baba yako na ndugu zako watatu ili uwe free maisha yako yote. Ali aliinama chini. Alichokisikia hakutegemea kukisikia kabisa. Na vipi kuhusu hawa mademu wao? Nao wanatoa nini? Wao wakileta watu kama hivi wanakuwa wamejitoa kwenye sadaka. Zile sadaka tunazotoa ndio wanahesabiwa na wao kama vile wametoa. Hivi unajua Mchopa, mimi sikuelewi. Kwa jinsi unavyoongea ni wazi kabisa umedhamiria kufanya haya madudu. Mchopa hakusema kitu. Akasimama na kumalizia pombe yake kisha akachukua ufunguo wa gari yake akaondoka. Mzee, sitaki kusikia yale maisha na kuyaona maishani mwangu. Nilishatoka huko sasa hivi na uwaza utajiri wangu, na mimi suni nitamiliki magari yangu na nitakuwa huru na maisha yangu. Mchopa alisema kisha akapiga hatua asepe. Alisimama mbele na kusema, kumbuka hii ni siri.
Na kufanya mapenzi na mashetani kule kisha usifanye kazi yao, unakuwa umebeba mikosi ya maisha yako yote. Mchopa alimaliza kuongea akaondoka zake. Akajipakia kwenye ndinga kali akaondoka zake. Kijana Ali katika mawazo yale alichowaza muda huo ni mambo mawili tu. Ama akubali kuongozana na Mchopa kwenye safari chungu ya mafanikio, au arudi kuishi maisha magumu ya milele. Mawazo yalikuwa mengi muda huo Mchopa ameshaondoka zake. Ali alikunywa zake pombe kisha akaondoka zake kurudi nyumbani. Alifika akamkuta Zena yuko zake bizi anaandaa nguo zake chache anaweka ndani ya begi. Vipi, unasafiri? Ndiyo, naenda Dubai wiki moja. Mbona hujaniambia? Ni dharura baba, sikuwa na namna. Ali hakuwa na namna. Zena alisisitiza ile safari ni ya kikazi, kwa hiyo wanaenda na Sister X. Kesho yake Zena aliondoka akabaki mwenyewe akiwa ameachiwa mpunga wa kutosha kabisa. Siku mbili alikuwa anatafakari kuhusu maisha yake. Mwisho akaamua maamuzi yake. Alipopata majibu akamtumia message Mchopa. Kaka, tunaanza lini kazi? Safi sana kijana. Mimi nimeanza jana. Nimeshaangusha mmoja tayari. Du, Mchopa, uko serious sana na maisha eh? Nakutania bwana, sijaanza. Ila bro, mimi naua tu. Maisha ni magumu sana. Kwa hiyo ukiua unafanyaje? Sister X amenipa eneo lake Kigamboni kule. Eneo ameliwekea uzito kabisa. Kwa hiyo tunawazika humo humo kaka. Wewe usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Da, ila mimi naogopa mzee baba. Sijawahi kuwaza kuua. Maisha kaka yanatupa sababu ya kubadilika kila siku. Ali na Mchopa walikutana Kigamboni, wakaenda kwenye ule uwanja uliozungushiwa uzio. Wakaona mazingira wakajiridhisha. Lakini waligundua mule ndani kuna makaburi zaidi ya 50 yamezikwa humo. Hawa watakuwa wamemaliza mikataba yao hawa waliowaua hawa. Ali, jali mambo yako, achana na mengine. Baada ya hao kila mtu akatoka zake akiwa na mikakati yake ya kuanza rasmi kutafuta watu watatu wa kuwaua ili pesa ziingie. Kila mmoja alikuwa hajawahi kuua. Mawazo yalikuwa mengi sana, lakini kuna kitu kiliwasukuma kufanya kile kitu. Ali alirudi nyumbani, akaingia kulala kabisa. Mawazo yalikuwa mengi mno. Usiku ulipofika alichukua gari na pesa zake za kutosha, akatoka na kuingia mtaani, maeneo ya kule Ubungo. Ndipo huko alipotokea akiwa anawaza namna ya kupata mtu usiku ule ili kufungua rasmi ukurasa wa mauaji. Akashangaa kuna kijana anasimamisha magari akiomba msaada. Magari yalimpita lakini yeye akabaki kumsikiliza. Kaka, naomba unisaidie. Nahitaji msaada. Nimetoka mkoani namtafuta kaka yangu. Nataka msaada. Kaka, unataka msaada gani? Nipate pa kulala walau, kisha kesho nianze upya kumtafuta. Haya, ingia kwenye gari. Ali alitabasamu muda huo. Anajua amepata mtu wa kwanza kati ya wale 15 ili awe huru na maisha yake, afurahie utajiri wa milele. Kijana alipoingia tu kwenye gari, akapuliziwa madawa akazimia muda huo huo. Ali aligeuza gari akashika barabara ya Kigamboni, tayari kwenda kufanya mauaji huko. Mchopa alikuwa ametega windo lake maeneo ya Uhasibu, kwenye baa moja maarufu sana maeneo yale. Alitega hapo sababu ni karibu na Kigamboni. Alipomuona binti akiwa amekaa karibu na meza yake anakunywa bia, Mchopa akamuita mhudumu, akampa hela amuongezee kinywaji. Mhudumu akafanya hivyo. Vinywaji vikaenda, Mchopa akatuma ombi, mhudumu akalipeleka. Likakubaliwa, yule binti akahama kwenye meza yake. Maongezi yalichangamka. Binti hakuwa msiri. Alisema yeye ni mwanafunzi wa TIA na pale ametega wala kupata chochote kitu sababu ya ugumu wa chuo. Lilikuwa ni kosa kubwa kutangaza shida kwa Mchopa anayetafuta mtu wa kuua ili kuanza rasmi safari yake ya utajiri. Mchopa akamwahidi donge nono binti yule kama atakubali kuwa naye siku ile. Binti hakuwa na hiana, alikubali kuondoka naye. Wakanywa wakala, kisha walijipakia kwenye ndinga. Binti akijua Mchopa ni tajiri, hakujua kwamba ndiye anaenda kuanzisha safari ya mafanikio ya Mchopa. Waliondoka, binti akawa anasinzia kwenye gari.
Mchopa akatumia nafasi hiyo kumpulizia madawa ya usingizi binti akazimia. Oya, vipi uko wapi? Alimpigia simu Ali. Nipo huku ngomeni tayari. Okay, usiwashe taa za umo. Usimuue, subiri nakuja na bastola. Mchopa, una bastola? Nimejipanga, nisubiri hapo, niko njiani. Mchopa alipiga gia hadi ndani ya ule uwanja wa ngome. Akaingiza gari yake na kumkuta Ali amemlaza mtu chini kwenye nyasi. Oya, njoo nisaidie kumbeba huyo. Ali alimsogelea. Walishirikiana kwenda kumlaza pembeni ya zile nyasi. Du, mwanangu, umenasa mwanaume, we noma. Nimekutana naye bwana, alikuwa na njaa. Vipi, naona mwenzangu umepata piskali. Pisi ya chuo hii, eti inajiuza maisha magumu. Mchopa alisita baada ya kuona sura ya yule kijana. Oya, huyu si Elisha huyu? Elisha ndo na. Ali naye alisita baada ya kuiona sura ya yule dada. Oya, huyu ni Vero huyu. Oya, Ali, acha masiara mwanangu. Huyu ni Elisha mdogo wangu kabisa. Nimemwacha mkoani. Amekuja huku kutafuta life. Ah, huyu pia mimi ni dada yangu. Dada yangu kabisa, anasoma chuo. Yuko mwaka wa pili pale TIA. Walichanganyikiwa. Aliyetekwa na Mchopa ni dada yake Ali, na aliyetekwa na Ali ni mdogo wake Mchopa. Mkitoka humo bila kuwaua, hamtakuwa salama. Naombeni sadaka. Mmesahau raha nilizowapa. Hamtaki maisha mazuri. Toeni sadaka muenjoy maisha. Ilisikika sauti ili hali mtu haonekani. Kila mmoja alitetemeka, sio Mchopa wala Ali. Wote waliogopa ile sauti. Walitetemeka muda huo, ndugu zao wapo chini hawajitambui. Ilikuwa ni kitendo cha kuamua tu wafe au wabaki. Ulikuwa ni mtihani mzito sana kwa Ali. Akainama na kumwangalia dada yake. Aliumia sana kusikia anajiuza sababu ya ugumu wa maisha ya chuo. Machozi yalimtoka, akainama na kumuinua. Akainuka naye mkononi mwake. Mchopa akapigwa na butwa. Ali akapigwa hatua kuelekea kwenye gari lake. Ali, unaenda wapi? Aliuliza Mchopa. Akasimama bila kugeuka nyuma. Ali, haya ni maisha ujue. Kwa nini unakubali kurudi nyuma? Kila mtu anapita njia yake Mchopa. Sio lazima kila mmoja wetu apite njia sawa. Wewe chagua njia yako na mimi nachagua ya kwangu. Ali alimaanisha alichokiongea. Alipiga hatua kwenda mbele. Mchopa hakutaka kukubali. Akachomoa bastola. Wewe ni rafiki yangu, ila ukipiga hatua moja kwenda mbele na kupiga risasi. Tunazaliwa mara moja, tunaishi mara moja na tutakufa mara moja. Kama kifo ni haki yangu leo nakipokea. Go on. Ni shoot. Nipige risasi. Ali akapiga hatua mbele. Mchopa alikoki bastola yake lakini mikono ikatetemeka. Akapiga risasi nyingi ardhini. Bastola yake ilifungwa kifaa cha kuzuia risasi. Ali akamwingiza dada yake kwenye ndinga. Aliwasha na kuondoka zake. Akamwacha Mchopa ndani ya lile eneo. Chini alikuwa amelala ndugu yake, mdogo wake wa damu kabisa. Ali aliendesha gari huku machozi yanamtoka. Alimshukuru Mungu kwa kumnusuru mdogo wake. Ulikuwa ni muujiza tu kuwa Mchopa hajautoa uhai wake mpaka muda ule. Ali alienda maeneo ya Kurasini, akachukua chumba na kuingia na dada yake akamlaza. Kitandani alikuwa na 400,000. Akamwekea dada yake 300,000 kisha akaondoka na kumwacha hapo. Safari ilikuwa ni kurudi nyumbani kwa Zena. Akapaki gari na kurudisha kila kitu cha Zena. Hakutaka kuondoka hata na mia mbovu. Ali akaacha mali zote, akachagua maisha mengine. Maisha aliyokuwa anaishi zamani, maisha ya mihogo na mchuzi wa kachumbali. Ali akarudi Tandika, akafika geto. Alikuta mwanga wa mshumaa upo ndani. Alitabasamu akiamini Sulei atakuwa ndani. Aligonga mlango, akatoka mtu mwingine kabisa. Akajitambulisha, lakini akapewa taarifa kwamba Sulei ameshahama. Zilikuwa ni taarifa mbaya kwake, lakini alifurahi kwa kuwa anajua Sulei anapatikana wapi. Alichokifanya, alichukua chumba gesti akalala. Asubuhi akadamkia Kinondoni kwenye gereji ya Sulei. Alidhani amewahi sana, lakini alishangaa kumkuta Sulei anapiga kazi hana habari. Ali bila kuuliza akaingia moja kwa moja akaenda kuvaa nguo za kazi, Akashika na spana mkononi akazipiga hatua hadi pale alipo Sulei. Bro, naomba nifundishe kazi, alisema Ali akiwa amesimama mbele ya Sulei. Sulei alitabasamu akamkumbatia rafiki yake kwa hisia. Karibu sana Ali, na kuahidi utakuwa fundi mzuri sana. Naamini kaka, naamini. Mungu anisaidie. Nimechagua kula kwa jasho langu. Wakati wamekumbatiana wakamwona Mchopa akiingia getini huku akiwa amevalia nguo za garage. Ali alishindwa kujizuia. Machozi yalimtoka kwa furaha. Kwake ilikuwa ni furaha sana. Aliamini hata Mchopa ameamua maamuzi sahihi. Mchopa aliungana nao, walikumbatiana kwa pamoja. Nyinyi ni ndugu zangu, siwezi kuacha maisha yote haya, alisema Sulei. Wakashikana mikono na wakawa wanashangilia. Ghafla aliingia Nisha. Tayari kitumbo kilikuwa kimetangulia mbele. Mume wangu, hawa wametokea wapi? Aliuliza Nisha. Ali na Mchopa wakabaki kushangaa tu. Kumbe Sulei alishaanzisha mahusiano na binti yule na tayari ana kitumbo kimejaa ndi. Wamerudi nyumbani mke wangu, hawa ni ndugu zangu. Nisha hakuwa na shida tena, yeye ndo alihangaika kabisa kumtafuta dalali, akawapa chumba kizuri master, akawalipia na kodi, wakaanza maisha mapya, maisha ya uhuru, maisha ya kupata kilicho chako cha haki bila kudhurumu na kumuumiza mwingine. Vitisho vilikuwa vingi sana kwao, kutoka kwa Zena na Sister X pamoja na ndoto mbaya za mashetani. Yote hayo hayakuwafanya warudi walipotoka. Waliamua kusimama na Mungu. Walifanya kazi kwa bidii kubwa, wakawa nguzo imara sana pale gereji. Uchapakazi wao ukaongeza wateja maradufu. Hatimaye kila mtu akapanga kwake, akiwa na kila kitu cha ndani. Mchopa akaoa na Ali akaanzisha mahusiano yenye malengo. Aliyetangulia akatangulia tu. Sulei alikuwa na maisha mazuri zaidi. Pesa zilikuwepo za kutosha. Ali na Mchopa wakahakikisha ndugu zao wanaishi maisha mazuri. Kila walichopata wakawa wanagawana na familia zao. Ali akawa anamhudumia dada yake, akaacha kabisa kujiuza. Mchopa akamfungulia mdogo wake biashara ya M-Pesa, akasogeza maisha taratibu. Siku moja Ali akiwa kwenye mihangaiko yake ya hapa na pale, alikutana na mtu aliyemfahamu. Alikuwa ni Rastaman, yule aliyemuona kwenye pati. Rasta alikuwa tayari chizi, anatembea uchi na kuokota vyakula jalalani. Ali alisikitika sana, akamwambia Mchopa zile habari. Walimshukuru sana Mungu kwa kuwaondoa kwenye maisha yale. Hawakujua Rasi amekosea nini, ila walihisi ni masharti yao magumu tu. Mwenye masikio amesikia, mwenye macho amesoma na kuelewa. Naamini umejifunza kitu hapa. Naamini kuna namna umeondoka na kitu katika maandishi haya. Hakuna cha bure ndugu zangu. Vijana, tufanye kazi kwa bidii kubwa. Tumtegemee sana Mungu katika utafutaji wetu. Mungu wetu ni tajiri kuliko matajiri wote. Hashindwi kukupa wewe utajiri ukimuomba. Hakuna cha bure duniani. Hakuna kitu kinakuja tu bila gharama. Wengi sana wameangamia sababu ya kupenda mserereko. Muombe Mungu akupe moyo wa chuma. Inahitaji moyo sana kuyaacha mamilioni ya dola na kwenda kuteseka na mavumbi ya gereji. Basi Mungu akupe moyo huo. Make no mistakes. Tukutane kituo kinachofuata. Ciao.